Naam, e bwana, it's official. Ile mixtape ambayo tulikuwa tunaizungumzia kwamba Diamond Platnumz ameshirikishwa tayari ipo imetolewa, yani tayari imetoka, na hii ni mixtape ambayo ya msanii mkubwa tu rapper kutoka Marekani ambaye anafahamika kwa jina la YG. Tulishazungumza wasifu wa YG kwamba ni rapper wa charisma gani, yani ni rapper ambaye ameshafanya mangapi makubwa, ana ukaribu na nani na nani, ameshafanya collab na wasanii gani A-list kutoka huko Marekani. Watu ambao wanamfahamu YG haina haja ya kutoa introduction ndefu sana kumuhusu YG. So YG bwana ametoa mixtape na hii hapa inaitwa It's Just Ready, hii ikiwa ni Just Ready Up, hii ni ya tatu. Yeah, hii ni mixtape ya tatu yenye jina hilo hilo, kama the way ambavyo Rayvanny anavyotoaga Flower 1, Flower 2, Flower 3, the same way applies pia kwa YG, na yeye pia amefanya hivyo kwamba hii hapa inaitwa kuna Just Red Up 1, Red Up 2 na Just Red Up 3. So hii hapa ni 3 ambayo ina vision mbili, na vision ya kwanza ndo hii hapa imeshatoka, ambapo katika hiyo vision ya kwanza track number 7 Diamond Platnumz ameshirikishwa humo ndani kuimba chorus. Just imagine msanii kutoka Afrika, Tanzania, Dar es Salaam, Tandale ameenda kupiga chorus New York Marekani ya msanii mkubwa nchini humo ambaye anafahamika kwa jina la YG. Yani gangster amemshirikisha Diamond Platnumz kutoka Tandale. Unaelewa sijui ninachokizungumza. Kwa hiyo hii hapa ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya moto kweli kweli. Nadhani Wasafi and Diamond Platnumz should be proud. Wazungu wanasema hivyo. Wanasema kwamba yani Diamond watu wanatakiwa wajivunie. Yani Watanzania wanatakiwa wajivunie Diamond kuwepo. Au vipi bwana? Kwa sababu kijana bwana ana make moves ambazo ni international right now. Na hii ni track ambayo kitu ambacho kimekuja kunishangaza ni kwamba hii track bwana na hii chorus tumeshawahi kuisikiaga way back before, na nikawa nikasemaga kabisa kwamba bwana hii nimeisikia mimi tokea mwaka jana mwanzoni. Umeona? Hii track nimeisikia tokea mwaka jana mwanzoni. Yani hii chorus ya I got the password and keys for them, I fear nobody, I'm real, goddamn. Alafu anasema kwamba I hold no grudges cause I'm real, I got love for streets na nini. Yani hiyo ni chorus fulani hivi ambayo Diamond ame flow nayo na inaonyesha kwamba jamaa ana uwezo wa kubadilika kivyo vyote vile, kwa sababu bwana ameimba kama Marekani, kuna swaga fulani hivi unazisikia kama za Kijamaika kwa mbali, lakini pia kwa sababu nimekuambia kabisa kwamba YG ni gangster rapper kutoka Marekani, kwa hiyo Diamond humo ndani ametukana kwa kizungu nini, unyama fulani hivi, ili mradi tu aweze ku blend in na wasanii wa Kimarekani. Yani ngoma imetengenezwa kwa ajili ya Wamarekani, sio kwa ajili ya Wabongo. Hii ngoma ni kwa ajili ya Wamarekani, lakini Wabongo ambao wana feel ngoma za namna hii, basi obviously hii pia ni ya kwao. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz, na ngoma imeshatoka inaitwa Street Love with Diamond Platnumz. YG ameitoa hiyo ngoma katika hiyo mixtape yake, na Diamond ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye unaona kwamba wazi kabisa kwamba Diamond yuko very proud na kitu ambacho kime happen. Umeona bwana? Kwa sababu Diamond mwenyewe ameandika kwamba Street Love with 400, 400 hii ni branding ambayo anaitumia YG. Kama ukisikiliza French Montana huwa anasemaga ha, alafu ukija kwa upande kama huko Konde Boy anavyokohoa, umeona? Au Alikiba anavyosemaga yep, hivyo yani, au yeye Diamond anavyosemaga kwamba Simba la Simba la Simba Dangote, basi the same thing applies pia kutoka kwa YG, anasemaga 400, it means kwamba ndo branding yake. So hapa Diamond amemappreciate YG, ameandika kwamba Street Love with 400 YG, track number 7 on Just Red Up 3, a privilege and honor to be part of this iconic album. Umeona, anamaanisha kwamba yani hii imekuwa kama vile ni upendeleo kwake na imekuwa ni heshima kubwa sana kwake kuwa sehemu ya hii album. Diamond ameandika hivyo. Kiingereza kizuri kabisa hicho hapo, kimenyoka. Kwenye kuzungumza kidogo Diamond sio mzuri by the way, wa kuzungumza ana blundering nyingi, lakini kwenye kuandika Mnyamwezi akosei. Harmonize anajitahidi kuzungumza, kuandika ana blundering nyingi. Kwa hiyo Mungu akupi vyote au vipi bwana? So Diamond Platnumz akaendelea kusema kwamba stream, enjoy and share to all you love. Hashtag Wasafi, hashtag 400. Akawa amemaliza hapo, yani kwamba amewashauri mashabiki zake wakastream au vipi bwana, wakaenjoy alafu washare na watu ambao wanawakubali au vipi bwana. Track ndio hiyo hapo namba 7 inaitwa Street Love. So of course Kitu ambacho mimi nina guarantee ni kwamba katika ngoma zote ambazo YG amezitoa katika hii album yake ya Red Up, Just Red Up 3, ni kwamba ngoma hii ambayo amemshirikisha Diamond itafanya vizuri zaidi, kwa sababu wabongo ukiwaambia nendeni mka stream sehemu fulani, hususan fan base ya Diamond, wanaenda kweli. Umeona bwana, akiwaambia kwamba nendeni mkalike, mkashare, comment huko YouTube ngoma namba 7 nimeshirikishwa na YG. E bwana, wabongo wanaenda kweli. Yaani wabongo hawakuangushi kwenye swala la mitandao, hususan kwa wasanii wao ambao wanawapenda. Umeona bwana, lakini kwenye show hawaji au vipi bwana, lakini kwenye kusupport online wabongo hatuko nyuma. So tunajua hiki kitu ninaweza nikasema ni guaranteed kwamba hii track namba 7 ndo ngoma ambayo itafanya vizuri kuliko ngoma zote za YG katika hii ngoma, katika hii album yake. Umeona bwana. So hapa Bongo pia kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hilo jema ambalo Diamond amelifanya. Kuna page hapa ameandika kwamba Diamond kwenye album ya rapper YG. Page nyingine amesema kwamba bwana, hii nyimbo nilisikiaga wapi? Kuna mtu anajiuliza hivyo. Of course hiki kionjo hiki cha Diamond, hii chorus ya Diamond tulisha kuisikiaga sana kipindi Diamond anasafiri safiri sana kwenda Dubai. Hata mwaka jana alikuwaga anaitumia kama sound ya video zake. Umeona? Kwa hiyo mimi nilidhania kwamba labda ni nyimbo yake yeye au ni nyimbo ambazo zile ambazo nilisikiaga kwamba anawashirikisha wasanii wa nje, kumbe ni nyimbo ambayo yeye ndo ameshirikishwa. By the way, video tayari ishashutiwa, tuliiona mwanzoni kabisa mwaka huu. Diamond alikuwa yuko location na YG. Kwa hiyo hii project in short ni kwamba imeisha timia long time. Naona wazungu ndo wanafanyaga hivyo mambo yao. Umeona? Yaani hawa Marekani mambo yao naona wanayafanyaga hivyo kwamba wanashuti video, wanarekodi, wanajiandaa kwa ajili ya promotion, wanashuti kabisa. Wakianza kutoa ni promo na kutoa habari inakuwa imeisha. Kwa hiyo hizi video nilishaziona zikiwa zimeishashutiwa. Yaani nisha kumuona Diamond akiwa na YG location Marekani. Kwa hiyo obviously video itatoka anytime soon. Umeona bwana? Lakini ukiachana na hilo, pia page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba unaipa asilimia ngapi vocal ya Diamond kwenye ngoma moja na YG kutoka Marekani? Of course, bwana, lazima tu tuseme ukweli kwamba Diamond humu amenyoosha. Yaani humu Diamond amenyoosha, na kizuri zaidi ni kwamba ametukana Kiingereza kuonyesha kwamba na yeye mwenyewe pia swaga za Kimarekani anazo, au vipi bwana? Kwa ni jambo la heri kabisa kwa mujibu wa mziki jinsi ulivyo, nchi za watu hiyo kitu ni ruksa ina explicit vision. Unajua kuna zile clean vision afu kuna explicit vision. Kwa hiyo kwa explicit vision naona Mondi yuko sahihi, lakini kutatoka na clean vision yake tutashare pia. Bwana, lakini kibongo bongo lazima masharti, vigezo na masharti vizingatiwe. Kibongo bongo hapa uwezo ukatutungia nyimbo ukatukana, lakini kwa mbele Mnyamwezi Diamond ametisha. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Unazungumziaje ngoma hii? Unazungumziaje Diamond Platnumz na hii collab? Imetoka wakati mzuri kabisa ambapo Diamond ndo anaanza kupambania soko la kimataifa na hii ngoma ndo ameitoa, japokuwa alisha rekodi tokea last year. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.